Salamu warahmatullahi.
Khair, alhamdulillah. Nani anapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutokea Dar es Salaam, naitwa
Nani?
Naitwa Hamisi Saleh kutoka Dar es Salaam.
Aya, kutoka Dar es Salaam, karibu shiriki nasi swali lako.
Swali langu bwana shehe wangu,
Naam.
Mtu ukisha swali swala ya faradhi labda kwa jamaa,
Naam.
Kuna ile hali mtu anaweza akatoka akaanzisha jamaa peke yake kwa pembeni, na unaweza ukamfuata ukaswali naye. Je, ile iko sawa ile kisheria kwamba ukaanzisha jamaa ya watu wawili na wengine akawafuata baada ya jamaa kubwa yenyewe kupita, ile inakuwaje?
Aha, yani mtu kaingia kachelewa.
Ehe, akaanzisha jamaa naye.
Aya, shukran, msikize shekhe hapo.
Ah, shukrani.
Aya, asante.
Naam, la shaka yajuzu, kwa sababu kinachotakiwa tu kuwe na masharti.
Naam.
Miongoni mwa masharti yake ili jamaa isiyo ni ya upinzani. Yani na maana jamaa kule kuna jamaa na nyuma kuna jamaa, hiyo ya nyuma ni batil na ni munkar, haitakiwi kabisa. Kwa sababu gani? Hii italeta chokochoko na itakuja kukosesha amani msikitini. Hakuna jamaa mbili msikitini. Si umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo kwa sharti jamaa inayokuja na hao wanaokuja ni kweli wamechelewa, lakini si watu wanaanzisha upinzani kwa njia ya kwa ajili ya kutaka kumpindua nani? Imamu.
Imam, naam.
Ile haikubaliki kabisa hiyo. Ama kama ni jamaa huru, yani kwa mfano mathalan mtu amefanyaje, amekuja amechelewa na swali, mwingine akasema kwa nini swali peke yangu, mimi nikaswali nyuma ya pale, usimkataze. Hata kama unaswali sunna, akaja anaswali, anachukua yeye anaswali faradhi, jaiz, simeelewa?
Naam.
Ni ushahidi uko wapi katika masala haya? Ushahidi, mtu mmoja aliingia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia msikitini, Mtume akawaambia masahaba, man yatasaddaqa ala hadha, ni nani atakaye kutoa sadaka, atampa sadaka huyu? Nani atampa sadaka huyu? Akasimama Abubakar, qala ana ya Rasulullah. Akasimama Abubakar. Abubakar alikwisha kuswali nini asir, naam, swali ilikuwa ni jioni, yani ashakuwa ashaswali swala ya nini ya jamaa na tayari mmalizika. Huyu wa pili anamswalisha nini? Yeye anaswali sunna, huyu anaswali nini jamaa. Ilijuzu na ilifaa, sio umeelewa?
Naam.
Na hii ndio kauli yenye nguvu na ndio kauli ya jumhuri ulama, sio umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo na masala ya sunna labda kwa sababu nimelitamka ili nisiwache watu hivi hivi. Sunna ni ushahidi wa Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu waarda, alikuwa ni imamu katika msikiti wa Banu Salama au Qiblatain. Alikuwa anaswali magharibi kisha anakuja Madina karibu kilomita 5 takriban na mnyama wake, anakuja kusikiliza darasa mpaka magharibi na isha, anaswali pamoja na Mtume kisha anatoka. Akisha swali yeye isha kama maamuma, anaswali pale kama maamuma nyuma ya Rasulullah, naye akienda kule ndio anafanyaje? Ndio anawaswalisha watu wa Banu Salama akiwa kama nani? Kama imamu, na Mtume analifahamu hilo wala hakulipinga. Kwa hiyo anayeswali sunna anaweza kumswalisha anayeswali nini? Faradhi. Hata katika wakati wa tarawih mathalan, amechelewa mtu, umekuta imamu yuko katika tarawih, umechelewa swala ya faradhi katika kipindi cha Ramadhani, unga na imamu nani, yeye sunna, wewe faradhi. Akitoa salamu katika rakaa mbili, simama nini, umalizie rakaa zako mbili, jaiz.